Ni mengi ambayo ameyapitia na maswali ni mengi ambayo alikuwa anajiuliza wakati alikuwa pale gerezani. Karibu ndani ya Mutembei televisheni nambari 1 ambao tunaendelea kukuletea burudani, tunaendelea kukuletea mazungumzo amazing. Langu jina ni Jitabi Suleiman. Mambo.
Niko fiti.
Aha. Mambo.
Niko salama na wewe?
Niko salama. So sijui nataka tutaanzia Ajab ama tutaanzia nani?
Kwenye unataka tu.
Mali nataka. Kuna wale ambao wanatazama mazungumzo haya for their first time. Nataka tu in brief uambie ni nini ambacho kilikufanyikia hadi ukaingia pale gerezani.
It is just out of content creation, my dear. I'm a content creator and yeah, out of content creating I found myself in jail. That's what I can say. Yeah.
Lakini jina lako haswa ni nani? Hujawaambia.
Mimi naitwa African Beast. African Beast, that's my name. Yeah.
For you to come up with that content creation, ni nani ambaye alikupush to that ama ilikuwa wewe peke yako?
No one, it's just a matter of having, unakaa tu chini na come up with something. You see? Unatengeneza na unaipiga. Yeah.
So it is true that it was content creation, haikuwa ukweli.
Sijui nitasema nini, but things has been happening in the social media. Kila kitu happen kwa social media inakuwa ya ukweli. Acha nikuulize swali. Inakuwa wewe ndio unauliza sasa. Inakuwa ya ukweli kila kitu ina happen kwa social media inakuwa ya ukweli?
Si ukweli.
Sasa hizi kwa mfano mtu atokee huko aseme mimi ni ama labda mimi nilimuibia. As long as hayuko serious na ni kwa social media na naona ako na channel. Am I supposed to take action ama nafaa tu ni assume?
Washu mtu.
True. That was my case. That like case yangu iko hivyo sasa. Me I came up with a story, nikaweka kwa mtandao. Baadaye nimeland in prison, my dear.
But sasa unajua Eve alichukulia mikononi mwake na akatake step.
So
Na wakati alikuwa ashatake step, tuliona kwamba uliingia gerezani na Ajab ali come in. Hadi kuna wakati tuliona kwamba alikuwa anataka kuuza gari ndiposa akusaidie utoke pale gerezani. Unaweza tuambia your relationship with him?
One thing I do not have, like sitaki tuongelee story ya watu wengine, tuongee story ya Ajab na hii kesi. You see, because the matter is already in the court. Tukienda tukiongea watu tunajenga watu wengine, unacheki.
Ni kweli.
Na there is no need, I'm not ready to kujenga mtu mwingine, ni makosa by the way. So because the matter is already in the court, tunaachia koti iamue, na mimi najua Mungu ataenda kusimama, but Ajab alitoa logbook yake. Honestly speaking, hapo hakuna kudanganya. Na Ajab was not behind my content, you see. Juu last time I met Ajab, I'll repeat. Last time I met Ajab was 2018. But immediately after, like on the day I was arrested, on my arrival to Kileleshwa police station, the first man kuconduct ulikuwa Ajab. I was like, nipigie msanii mgani? Nipigie msanii mgani? Like I called Ajab. Na wala watu wengine wote nilipigia, kuna mtu ali manage. Hakuna mtu ali respond. Ajab responded. In the morning Ajab was in Kileleshwa police station. Kujua ni mbona nimeshikwa. Juu nilimtext, sikumwambia nimeshikiwa nini. Nilimwambia, "Bro, I'm in Kileleshwa police station. Nimeshikwa." Juu nilimpigia hakuchukua, ilikuwa ni usiku, labda hiyo masaa alikuwa amelala saa 9, saa 8, masaa mtu alikuwa anakuwa amelala. I just decided to text, to send a message na nikatumia watu wengine kama 15 message, but Ajab was the first person to respond. Na asubuhi alikuwa hapo. Alikuwa hapo kitu kama saa 3, saa 2 alikuwa hapo Ajab. Nikatolewa, nikaambiwa kuna mtu amekuja kuniona. Kuenda nje nikapata ni Ajab. Yeah.
Ajab, wewe vile ulitazama hii case on your own way, unaona was it worth it?
According to me, venye nimeweka kwa industry for long since 2013, hata before nyi watu wengi waanze kufanyanga content ambaye nimewaona saa hii. It was just because venye najua huyu kijana venye tumefanya naye kazi 2018. Actually ni mimi nilimweka kwa industry. Na mi huwekanga watu wengi sana, nimeweka watu wengi sana kwa industry. So hapo alikuwa ingekuwa ni kitu anafanya tie ni polisi, juu like for example uact kuanzia 2018 mpaka tukuja ushikwe juzi. Kwani hao maskari ambao walikuwa wanakutana naye wakiact wajai mshika, wajai mshtaki? Ndio saizi wakati amekuja kuchase clout, I think the person mwenye alikuwa ameclaim alikuwa anaona maybe ako kwa relationship na alikuwa anaona na feel maybe huyu demu wangu atanitoka ama huyu chali yangu atanitoka tu, akafeel hapana, personal, let me take an action on this. Leave about branding.
Ndio watu pia wajue like ilikuwa uongo.
Leave about branding. Branding inaweza kuja ingine, umeona?
Watu kama sisi tumefanya branding vitu kadhaa, umeget? Na bado tunafanya vitu zingine. Eh? Si wengine tumemarket, kina Eric wamefanya vitu mob, but wana chase clout wengi, vitu mingi.
Ni kweli.
Hata Eric Omondi mwenyewe kwa channel zote yenye anafanyanga nao Eve Mungai, acha ni mention Eve Mungai ni clout chasing. Kama kuna msichana Eve Mungai amefanya interview akichase clout na mtu fulani. For example, demu manzi wa Kibera. For example, huyu Odi wa Murang, nini huyu wa ghetto hapa hivi. I made that with that guy, nikamwambia hivi na hivi. Umeona? Na mimi nilikuwa naona kwa balkoni yangu wakirecording interview ya kwanza time Eve Mungai alikuwa anagurisha channel yake. Kwa balkoni yangu naangalia ng'ambo kwa ghetto wakirecord the first time. Huyo jamaa alikuwa anachase clout na Mbogi nini?
Mbogi Genje.
Mbogi Genje. Mbogi Genje is friends of mine. Umeona? Nilikuwa naangalia wakisema kuja kama unajiweza wewe nitakunyorosha nini nini vitu kama hizo. So sama ni kitu tu ya jokes online, mtu anatafuta fame na nini fulani juu aliangalia content. Hata ukiangalia content ya online, mtu anatumia jina mtu fulani, ukigonga huyu jamaa huyu utajulikana.
Ni ukweli.
Ukigonga huyu utajulikana. But mimi kwangu mimi sijaifanya kitu kama hiyo. Unajua kila mtu ako tofauti. Kuna mwingine atajaribu, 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 hawezi.
Ni ukweli.
Umeona? Anajaribu hakuna. Kama Meja amejaribu kuja na kapombe kwa gilasi akaomoka. Umeona? Wasanii wengine kama kina KRG wanajifanya wanatuonyesha mapesa. Wanaomoka nayo na which si pesa ya real. Eriko nyumba si nyumba. So vitu ziko mingi, vitu ziko mingi, umeona? So we thank God ametoka nje, niliomba, nilishukuru God akanipatia gari na hii gari sasa hivi imenisaidia. Nikapeana logbook. Kijana sasa hizi nimeenda kumlipia cash bill ya
Na Bonde ametoka na ngapi?
Bond ilikuwa expensive. Kuna bond na kuna cash bill. Sasa tuli request ya cash bill ishuke chini. We had a lawyer. If, si hata lawyer pekee, it's a si nini counsel. Mtu ako na experience. Aka request, hata kijana alikuwa amefika. Hakuwa ameitwa kwa nini? Kwa koti hapo. Aka request ikashuka chini juu alikuwa anakimbia kwingine. Kijana kuja sasa hakuwa anajua anything, alikuwa ana request tena koti. Wakamwambia we have already finished with your advocate. So if your people will get this amount, we'll pay. But according to me, family haina anything. Familia haina anything. Sasa mimi mwenyewe sasa hizi napiga hesabu ya talipaje lawyer. Umeona? Sasa napiga hesabu nitalipa aje lawyer. Na pesa tayari nilichukua hii gari, sikuchukua ile hela mingi vile, chukua hela kiasi ya kwenda kusort hiyo story. So napiga hesabu sasa hizi nitatoa wapi pesa ya kulipa lawyer. Na lawyer siwezi jua ni pesa ngapi. So kitu naomba tu wafadhili, mtu yote ambaye unajua kila mtu ako na roho yake.
Ni kweli.
Umeona? Kuna mtu amefeel huyu kijana alifanya makosa, ameharibia huyo msichana jina, amemharibia brand yake, ako na kazi yake. Na hii kazi yote ni online. Kesho tunaweza amuka YouTube imeenda, utakulia wapi?
Ni kweli.
Hizi vitu online tumeajiriwa sisi wote online. Kesho sisi tumekaa online for about kuanzia 2015. Na sisi tunaweza amka asubuhi channel iko terminated. Even if uko na 1 million subscriber, uko na brand gani, uko na nini, unaweza amka asubuhi YouTube imeenda. So tusichukue personal. Hii vitu ni ya dunia. Huyu ni ndugu yako, hata kama si ndugu yako, one day hata huwezi jua mtoto wake anaweza mtoto wako.
Na huwezi jua place ambayo watakutana. Aha.
Anaweza kuwa boss siku moja, ama anaweza fanya hivi siku moja akakuwa polisi, akakuta kukuta kwa station nyingine, ama mtoto wake anaweza kuwa mtoto wako, ama hata sijui, haijulikanangi hizi vitu. So tusitakingi personal things, inafaa
Ni ufanyie tu mtu mema na yeye atakulipa na mema.
tunahurumia, kuwe na moyo wa kuhurumia.
Aha. Pale gerezani unaweza tuambia tu kidogo ni nini ulipitia?
Mambo ya gereza bana, hiyo ni siri ya serikali, I can tell you for free. But mimi kitu nashinda kuongea ni mimi niko mgonjwa seriously because you see pale hivi ni matter of tuseme ni kama tu inakuwa ni punishment. Hiyo ni kazi ya serikali, lazima mpanishiwe. So pale environment hizi kuwa friendly, I'm telling the truth, eh. Pale chawa zipo na nadhani serikali itanichukulia hatua juu ya kusema hivyo. Chawa zipo na juu ya ile kukua wengi congested in one place, my friend, in a room mnakaa room yenye ni dogo, mnakaa watu wengi, ile oxygen pale mnajaribu kushare, my friend, magonjwa. Vile naongea sasa, naongea kama mtu ako na corona, lakini nimepimwa corona, sina corona. Ile kitu iko ni nasikia niko na homa fulani na na kichwa yenye haiponi. My friend, niko na malaria, joints hazina nguvu. Na sitaki nisumbue Ajabu ya kunipeleka hospitali. I'm telling the truth. Mimi I'm like for real, for real. Si ati na clout chase hapa sasa. No. The reality hapa ni I am sick because pale environment si friendly.
Haikuwa sawa.
Yeah.
Na chakula pia si friendly, yani si ile viti umezoea kunje. Honestly speaking, haki ya Mungu.
I'm sorry kwa yale ambayo ulikupitia, lakini when your family ilisikia hii story na wakasikia hadi story ambayo ilikuwa ina trend kwenye media, hadi vile uliingia kwenye gerezani, hadi sasa vile umetoka, your family walikuambia vipi?
My worry was, my brother is a guy mwenye anaelewa because my brother ni mtu civilized, eh? My sisters are civilized. My problem was my parents. Ni watu wa nyumbani, you see.
Wazazi.
Mostly my mom. My mom ni mtu mwenye sitaongea mbaya lakini hajasoma, the truth be told. So my mom akisikia nimeshikwa impersonating a police ama labda na police uniform, mamangu will be like, mtoto wangu atauzia jela.
Atasema kuna kitu mbaya ulifanya.
So I'm the last born and the kind of love that Matthew has kwa upande wa kwangu, my worry was aki huyu Matthew atachukuliaje hii kitu? But I was convinced by one guy by the name Hajab. Bro, inform your people, inform your people. Before I even talked to my brother, my mom was the first person to know. And I applied a certain language. Akajua sijashikwa peke yangu, tumeshikwa watu wengine, at least relax.
Wengi.
Juu mamangu ni mtu angeambiwa nimeshikwa peke yangu, tungezika huyu mama. Tungezika madhe, I'm telling the truth. So mimi namuogopa Mungu bro. I am forgetting you are a lady. Namuogopa Mungu, hii kitu kwa fiti, like sikuipenda lakini nilijipata tu hapo, unaona?
Naona umevalia Zaburi, ulitoka gerezani ndio ukaokoka ama unakuanga tu umeokoka?
No. Mine, mimi ni mtu nakuwaga nampenda Mungu, my dear. Mimi ni Mcatholic. I mean, mimi ni mcha Mungu. I'm telling the truth. Hii sijapewa huko huko hauwezi nunua. Nilishikwa nayo hata askari mwenye alinishika.
Lakini basi kama wewe ni mcha Mungu, mbona uliamua kufanya kitu ambacho ulikifanya na unajua kwamba haiko ukweli?
One thing you have to understand with social media, not everything in the social media inakuwaga truth. 98% ya vitu za social media zinakuwaga fake, zinakuwaga tu fake. You see, ndio kutafutia mtu ajibrand, you come up with a story yenye I exist, you see. And then out of that you realize that umejenga brand yako. Hivyo ndo nilikuwa nataka.
Will you do kitu ambacho umefanya sasa hivi utakirudia tena? Maana unaona kwamba hii nayo hii ambayo tulifanya haikuwa
No, I will be wise. I will be selecting the wanaona watu uki mention jina yake instead that person will be happy, you see.
inaenda mbaya.
Yeah, we have seen people being mentioned in the social media na mtu ako happy. In fact, mtu kama like just sasa niseme ukweli. There was a time I've been following Ajab kwa social media. Kuna time Ajab alisaidia jamaa fulani msanii wa street. Watu waliona ni kama jokes, of which it was true. Ni ukweli, Ajab alisaidia huyo jamaa. You know? Sometimes tunaweza ona mtu anatokea from nowhere anatusi Eric Omondi. But Eric Omondi is always happy, anapost hiyo video kwa Instagram account yake. Like that's how industry is, bro. That's how industry is. Go and check watu wa Tanzania vile wanafanya. Mtu anatoka come up with a story, fake story, anaiweka kwa social media, anajijenga, unaona? And the same time ule mtu amekuwa mentioned pia anajengeka. Nacheki, but by the time you're fighting me back in a form of like unataka kunichukulia hatua ya kisheria, then nikishaekwa ndani uta benefit na nini? Hiyo ndio swali.
Lakini sasa Ajab, kwako wewe hapa Kenya, do you believe that chasing clout ndio inafanya wasanii wana hit na kutrend hapa Kenya?
Most of them wanapenda kuchase clout juu kwa sababu wameona njia rahisi ya kupata followers. Umeget? Most of them. Na nita mention few of them. Kina Butita, Eric Omondi, YY wanakuja kutuonyesha magari si zao. Eh? Kabi WAJESUS wanakuja kuonyesha magari.
Hati chill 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 chill.
Si naongea ukweli?
Wajua sasa usiseme wote.
Hiyo si uongo. Mtu unaweza onyesha unanunulia bibi yako bahati, unanunulia bibi yako gari kila birthday. Kuanzia lini?
What?
Hata kama uko na mamilioni utanunulia magari kila time. Wacha kuchase clout. Wanafanya ma upcoming na watoto wetu wenye ambao watakuja watafeel nothing, hawana kitu. Umeona? Watafeel kwani Mungu alitukosea wapi sisi? Kwani alituumba aje? Tukuwe natural. Tukue watu wa kawaida. Umeona? Tusikuwe watu ambayo ati tunaonyesha sijui ati vitu zingine haifai. Umeona? Mtu kama mimi, wacha nikwambie, mtu kama mimi nilimaliza shule 2011. Kuja Nairobi nilihustle, nilifanya kazi kwa petroli. Nikatoka hapo nikafanya kazi kwa Muhindi ka supervisor. Kutoka hapo nikaenda shule. Kutoka hapo nikatafuta Kajairo. Kajairo ndio nikaingia ku act 2013. 2013 ndio nikaenda hivyo nikasoma media, nimekuwa cameraman, nimekuwa director, nimefanya KTV for 5 years. 5 years watu wengine wamepita kwa mkono yangu hivi na wanafanya kazi KTN. Umeona? Na mimi ile vitu nimefanyanga watu, nimetrain watu wengi about YouTube.
Nimetrain watu wengi sana about kuact. Na saizi that's why niko na my car, niko na my own land. Reason si ati mimi nafanya kazi kwa government.
Director anaweza izoom maana hii ni fit.
Si ati nafanya kazi kwa government. I don't work in government. Si ati niko na pesa ati mingi sana vile. Ni kwa sababu God. Umeona? Everything is about God. But kama unakuja una chase clout kudanganya mafans to upate kitu, that's wrong. Umeona? Mtu kama mimi ningekuwa nafanya watu maovu, umeona?
Haungeenda mbali hapo.
Singekuwa naenda mbali, singekuwa nalia juu mimi nategemewa home. So lazima nimekuja ni Nairobi, nimekuja kwa hustle. Kwa hustle aje hivi na hivi na hivi. So lazima hata ukipata maskini ya mkiwete amekaa hapo, acha shilingi moja. Umeona? Usidanganye kwamba umesaidia na hujasaidia. Ati Eriko anaonyesha pesa na hizo pesa hana. Ati niko na nyumba yangu mpaka ameandika jina Eric Omondi, President of Comedy. Iko wapi? Unaleta mazoom, unaleta madrone inaonyesha kitu nyumba ya wenyewe. The end of the day unakaa kwa ploti. Inaja gani? Tukue real. Ukikufa ukipelekwa nyumbani hauna hata nyumba, hauna hata kitu. Tunaweza kuchanga tena pesa. Tumechangia wasanii wengi ambao wamekufa, makomedian wengi tumewa nini. Umeona? Na mimi ukinidifferentiate na wase wa Churchill Show. Kuna wengine hata wanaingia inbox yangu wananiomba hela. Umeona? Si ati najipiga kifua.
Mbona unatoa simu ni kama unataka kutuonyesha?
Excuse, wananiomba hela, bro, nimelala njaa bro, nisaidie.
Nisaidie.
Umeona? Na siwezi wataja. Na si na brag, but mimi wasaidia.
Na ni kweli usiwataje.
Na kuna siku nimeisaidia msanii mmoja, sikuwa na pesa, nikampatia hiyo pesa yangu. The following day niliamka nikapata 3,000, jamaa mwenye alikuwa na deni yangu. So hizi vitu ni kusaidiana, hatuwezi jua kesho ni nani. Umeona? Tusianze kuongea brand ya mtu maharibu, umetarnish mtu. Brand ngapi imeharibiwa hapa hivi? Our president, our former president mwenyewe venye alitusiwa, umbwa, mtoto wangu usijue nini. Mbona kupeleka mtoto?
Hadi akaitwa mtoto wa malaya. Na president himself, you know how president is, how powerful is president. Hakuchukua hatua. Hizi vitu za dunia bwana tuachie.
So sasa hivi jinsi ambavyo tunaendelea kuzungumza hivyo, ina maana ya kwamba mko na chuki na Eve.
As I've said, I do not have to talk more about that woman. Eh? The matter is already in the court. Eh? Let us now wait. When the court is done with our case, you can now ask me about it.
Mimi wacha nijibu hiyo
Yeah.
Ni sawa, acha basi aje anijibu.
swali yako. Mimi simchukii Eve. Eve tuko industry moja. Yeye akinichukia mimi, one day tutajipata tumeenda kwa section moja tunapeana job. Umeona? Ama mimi nitampea job. Umeget? Usinidharau sahi. Umeona? Subscriber is not everything online. Umeona? Unaweza nipata mimi unataka kureach kupitia mimi ureachia mtu fulani. Si ati kila kitu unaweza reachia kila kitu. No, unaweza nipitia mimi ukafika mahali, unaweza niuliza mimi kitu. Eh? Kama mimi niko na experience kushinda hata chali yake kwa YouTube. Mimi wacha nikwambie, hao ni malearners kwa YouTube. Umeona? Ni ile walipata platform ya kiki, wakachapa kiki kuchase clout na hao maboy, wakaomoka haraka.
Ikahit.
Umeona? But mimi I can teach them YouTube zaidi. Wanaweza kwa student wangu kukaa chini niwafunze. Umeona? Venye nimefunza wengine. Umeona? Watu wengi nimewafunza sasa wako na ma 100 na subscriber. Wengi wanakuja na kuna wale wanatukana mimi kwa nini ati Ajabu ni bure. Wame request ni act na hao, lakini sasa mtu ako Mombasa. Unataka mimi ni drive gari yangu niende Mombasa ni act na wewe?
Aje sasa.
Unataka mimi nikutafute wewe mahali uko? Mimi I support talent mtu yote hata na subscriber, but kitu ya kwanza ni onyesha kitu yako ambayo unaweza fanya. Usinitukane tu kwamba ati Ajabu huyu si mtu mpoa, huyu Ajabu sijui nini. Alafu unaniomba mimi pesa na nikutumia tu pesa na sijui kama ni ukweli unataka pesa. Maybe hata unaenda kunyia pombe ama ubeti. Sio mimi nikutumie pesa. I can't do that.
Ni kweli? Aha, baba.
Nasaidia watu ambao wamepatikana kwa shida kubwa kubwa kama hii. Ama kama ule kijana Reji mwenye sasa ako kwa government. Anaimba kwa nini kwa group ya government. Inaitwa SPU ama inaitwangaje? Au anaimba huko kwa government. So mimi nasaidia watu ambao wako na shida big. Umeona? Mtu ambaye amelemewa na familia yake iko chini kabisa, nimefanya investigation search yangu, yenyewe familia haina, nitasaidia.
Wah, basi una roho fiti tena sana. Basi tukimalizia, kuna wale mafans wako pale nje ambao sasa hivi wanasema kwamba wewe si mpoa sasa. Ulifanya nini? Ulifanya fanya vitu pale. Nataka uwapatie just some few words.
What I can say, just to finish, to finish this story, ule mtu amesuffer sana ndiye anakuwa mtu the most successful. There's one Nelson Mandela.
Ni ukweli, ni ukweli.
Nelson Mandela alisuffer for over 26, I think 27, 26 years in prison.
Ndio alikuwa amefungwa
But later, he ended up being the president of South Africa, first president of South Africa. The same way a woman does, by the time before a woman smiles akiwa na mimba, she must undergo the so-called labor pain.
The pain alafu.
Then after kulia nini nini kushout, scream, The kid comes out and then she smiles, you see? So mimi I know what I was doing,
Hata kama ulipitia masaibu.
hata kama ilinitupa wapi later, I'm out. Hata kama my Ajab will stand by me. And in fact friends and friends, fans wako haswa juu unajua hii channel yangu ni channel ya Ajab. Fans, you know, we are having a lawyer. Ajab alimtafuta, assisted by my brother and family. So this guy is a guy mwenye anataka kulipwa in every sitting, you see, sababu vitu zingine sijiwezi, siwezi simama pale juu the complainer akona
Oh. Endelea.
juu the complainer ako already na lawyer wake. We also have a lawyer through Ajab and my brother and the family, you see. So because of that, this guy needs money. Na tayari Ajab alishaekelea logbook yake nikatoka on ile pesa nilitoka nayo. So I was requesting funds actually to do something. Mimi si kawaida yangu kuomba, lakini imebidi. Juu hii ngori sijitoa, si ati nini.
Ni ukweli.
Unless mnataka nifungwe tena ama mnataka nirudi tena ndani.
Hakufungwa
So if they can do something, let them do something. Lawyer alipwe, aendelee na kesi. Tumemalizana na hiyo mambo.
Lakini sasa hivi what are we expecting from you?
Back to back, back to back. I'm like, as from tomorrow kazi itakuwa ina come. So ni back to back, new job ina come. Yeah.
Yaani hata kama umeingia pale kwenye gerezani, hata kama sasa umetoka, uendi kulala.
That doesn't mean that I have to sleep in my job.
Yeah, true.
You see? That doesn't mean that I have to sleep in my job. It's my talent. So kujipata kwa gereza haijatoa talent yangu.
Lazima uendelee.
Niko nayo na nilizaliwa nayo. Huwezi ninyang'anya.
Ni ukweli.
So kama mtu aliniweka ndani in the name of anataka kunimaliza, I am sorry. I'm telling you the truth. God is there, he's not sleeping. And in fact, anything can happen. Tomorrow I can be your boss.
Ni ukweli.
Things happen. See the story of Deputy President William Ruto, former Deputy President William Ruto. Now he's the president. He has passed through so many things. What about now? Who is smiling? He's the one who is smiling. Like, sitaki niongee mingi. So before you take action, zingine zinakaa za kitoto, si mtu siongee vibaya, but think of tomorrow. There's tomorrow. Me, I normally see people like Babu Owino. Me, I've been following people like Babu Owino. Now the president of Kenya, William Samoei Ruto, who was the former deputy president. These guys have passed a lot, like a lot of things, shit, you see. But those people are now great people in the country. So tomorrow can be your boss. Yeah.
Aja basi tukimalizia, unaweza ambia nini fans pale nje?
Mafans tunaomba tu request yenu kama mnaweza tusupport huyu kijana hii kesi yake ishe. Juu mimi naweza fika mahali nikakwama, so mtu support, tutapeana namba.
Ukalemewa.
Anyone yako interested kusupport, tutashare anything you have, then tutaendelea, tuta update.
So kama kuna yule ambaye atatazama na anataka kusaidia, atatuma hela wapi ama atapata vipi?
My WhatsApp number, which is Mpesa number, 01 0 01 13 18 10 61 or plus 11 3 3 18 10 61.
Basi tutaiandika hapa chini alafu ataangalia.
Tuta appreciate sana. Yeah.
Tutaiandika hapo chini. Basi mfanyie mwenzako mema, maana hujui siku moja utampata wapi, maana binadamu hukutana, ni milima tu ambayo haikutani. Nimekuwa wenu Jitabi Suleiman, endelea kutazama Mutembei stesheni nambari 1. Hadi wakati mwingine, barikiwa.